This is Apostle Amashiah from Abundant Life Ministry International on Amashiah TV.
Leo tarehe ngapi? Tarehe 10. Bwana wa majeshi ameyasema. Haya ndiyo Bwana wa majeshi ameyasema. Mungu ameniambia kanisa lisimame kuomba kwa ajili ya taifa, kwa sababu kuanzia tarehe ya kesho tarehe 14 mwezi huu wa 7 na mambo yanakwenda kuanza kutokea yatakayohusisha hali ya machafuko kiasi.
Fire.
Mungu akanionyesha baadhi ya viongozi waliokataliwa kutoka upande mmoja wakihamia upande mwingine ili kuongeza nguvu. Nikaonyeshwa kiongozi mmoja mkubwa aliyekuwa chama cha upinzani, lakini ikatokea uchaguzi akatolewa kwenye nafasi yake akihamia chama kingine na kugombea kiti cha urais.
Fire.
Unielewa sawa sawa? Roho Mtakatifu akaniambia tuombe, kwa sababu haya ni majira ambayo hali ya hewa inakwenda kuchafuka, lakini akanisii kwa akanipa kutoa maelekezo, lolote litakalokuwa likiendelea au litatokea, zidi kuomba.
Amen.
Nikaonyeshwa baadhi ya watu waliokuwa wabunge miaka iliyopita, kabla ya miaka 5 hii, wakirudi kugombea kwenye majimbo yao, na wabunge wengine ambao viti vyao vimekataliwa, yaani chama tawala kimewatoa kwenye nafasi wakihamia chama kingine. Ninaona watu wa upande mmoja wakichukua kadi za upande mwingine na upande mwingine wakichukua kadi za upande mwingine. Roho Mtakatifu akanipeleka mpaka mwezi wa 10. Akaniambia uchaguzi utakuwepo, lakini tuombe.
Amina.
Narudia, uchaguzi utakuwepo, lakini tuombe, kwa sababu katikati ya watu ambao wako karibu na rais wapo wengine kuanzia huu mwezi wa 7 mwishoni mpaka wa 8 watakuwa kinyume na rais.
Fire.
Mimi sio msemaji sana kwa haya mambo, lakini leo nimewiwa kusema iombee Tanzania.
Amina.
Zimewahi kutokea chaguzi nyingi zenye msisimko, lakini huu utakuwa ni uchaguzi wenye msisimko zaidi. Uchaguzi huu utaenda na damu za watu. Uchaguzi huu utaumiza watu. Uchaguzi huu unaweza ukaacha majeraha kwa watu. Uchaguzi huu unaweza ukaacha vilema kwa watu. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani.
Amina.
Ukipata nafasi ya kuomba kila siku, iombee Tanzania kwa ngazi zote. Na hii Roho Mtakatifu amenisemesha uombee sana department tatu, kuanzia ofisi ya rais mpaka bunge. Ninaona roho ya mauti,
Fire.
na hii roho ya mauti itasababisha kabla ya mwezi wa 10 bendera kupepea nusu mlingoti. Haya ndiyo Roho wa Bwana anayoniambia kanisa, uwe macho, uombe, usipuuzie. Hatuko hapa ili yatokee, kwa sababu sio mazuri, lakini tuko hapa tuombe ili yasitokee, na kama yatatokea iwe ni ishara tu Isiyo na maumivu.
Amina.
Walionielewa waseme amina nzuri.
Amashiah TV,